Kwako, tukae kwa amani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni Jumatano yetu ya kwanza Tegeta A, Mungu ni mwema na mwaminifu sana. Tutakuwa na neno kwa ufupi. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu baada ya hapo tutakuwa na maombi na maombezi, na ndivyo ambavyo Mungu atatujalia. Jumatano zetu zitakuwa zina maombi mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kaa mkao wa kuomba, andika uponyaji wa nafsi. Uponyaji wa nafsi. Nafsi ni nini? Nafsi ni mtu wa ndani, mtu wa ndani ambaye anaunganisha roho na nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye mjumuiko wa roho na nafsi ndio unamtengeneza mtu wa ndani. Kwa hiyo leo tunapoenda kuomba, Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Nimemaliza kuandika, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijajua kama utakuwa umeelewa hili, lakini mazingira pia yanahitaji uponyaji. Mazingira ambayo mtu anakaa yanahitaji uponyaji. Mazingira fulani yanaweza yakawa hayako supportive kwa kitu unachofanya, mfano biashara ama chochote kile unachokifanya katika maisha, mazingira yanaweza yakakikataa. Kwa hiyo Mungu anachotaka ujifunze leo ni kwamba unaweza kudeliver environment, unaweza kudeliver condition, unaweza kuombea sehemu fulani ikakufungukia. Mfano eneo lako la biashara likapata kufunguliwa ama likapata deliverance kwa sababu wewe umeokoka huko pale. Na Biblia inasema kila tulipopakanyaga tumepewa pawe kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu anataka wewe ukasimame kuleta deliverance katika maeneo. Kwa hiyo zaidi ya kuomba deliverance binafsi ya ndani siku ya leo, tutaomba deliverance ya maeneo ambayo tunafanyia mambo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mfano Mungu ametuleta Tegeta A, anataka deliverance ya Tegeta A. Kwanza anataka deliverance ya eneo. Kuna kitu kinaitwa dhambi ya kiimaya. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la Sodoma na Gomora lilikuwa lina aina ya dhambi ambayo watu walikuwa wanafanya, ambao hata watu wasiokuwa wa eneo lile wakija wanalazimishwa kufanya dhambi hiyo hiyo. Na malaika wa Mungu walipotua katika eneo la Sodoma na Gomora, wakakuta wamepata matatizo ya kutaka kuingizwa katika dhambi hiyo hiyo, wakawapiga wale watu upofu, alafu wakawaangamiza mji. Maana yake mji fulani unaweza kuwa na dhambi fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Nashangaa ulivyokuwa mkoani ulikuwa sio mtu wa starehe kama ambavyo sasa hizi kila ukipata fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu shida yao sio kupata fedha, shida yao ni wakishapata fedha watakachofanya. Maombi wanaomba sana, Baba leta fedha, Baba leta fedha. Lakini fedha ikija, anajua kabisa fedha lazima ije na dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama fedha ambayo Mungu anakupa ndiyo sababu ya dhambi ambayo inakurudisha nyuma, Mungu anaweza akaishikilia kidogo wakati anakutengeneza, ili anapomaliza kukutengeneza, atakapoiachilia ile fedha isije kawa sababu ya mauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa territorial sin, dhambi ya kiimaya, ambayo Mungu anataka kwenye maombi ya leo tukashughulike na dhambi ya kiimaya. Yamkini ulipotokea watu ni walevi sana. Leo hii kuna watu wametoka mkoani, lakini ile roho bado inawatafuta, roho ya ulevi, roho ya uzinzi, roho ya uasherati, ama roho labda ya ushirikina. Ingawa wewe ulikataa mkoba, labda baba ama babu alikuwa na mkoba, umeukataa, lakini unashangaa vitu unavyovifanya ndotoni haviakisi wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu unavyoviishi ndotoni na jinsi ambavyo huko huku nje ni tofauti. Na nataka nikwambie, mwanadamu yuko hai ndotoni na yuko hai mwilini. Kwa hiyo anayefanya mambo ndotoni exactly ni wewe, na anayefanya mambo mwilini exactly ni wewe. Ukishaharibiwa mambo yako ndotoni ama kwenye ulimwengu wa roho, ama ukawekwa njia panda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili unakosa maamuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshai kuona baraka kila zikija zinakuja pamoja zinakuchanganya? Mmeshai kuona aina hiyo ya maisha? Yaani ukizikosa unazikosa pamoja, lakini pia zikija zinakuja kwa kuchanganya. Baraka zinaachiliwa kwa pamoja, majaribu yanaachiliwa kwa pamoja. Maana yake kuna sehemu ya maisha yako katika ulimwengu wa roho iko njia panda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati tunaomba siku ya leo, hatutaomba tu deliverance ya mtu mmoja mmoja kama mtu mmoja mmoja. Tutaomba deliverance, territorial deliverance. Maana yake kwenye ule mtaa unaokaa, Kwenye mazingira ambayo upo wewe, Biblia inasema nuru itaitanda dunia, alafu giza litatanda juu ya uso wa nchi, alafu nuru itamzukia mmoja. Maana yake yeye atakuwa channel ya deliverance. Yeye atakuwa channel ama funguo ya eneo alilopo. Maana yake kwa kufika kwake lile eneo itasababisha watu wapone, ama yeye apone, ama wengine wanaokuja nyuma wapone. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na hii kawaida, tunauliza hii nyumba nayohamia mtu ameshawahi kukaa? Nasema yeye ameshakaa. Ah, mimi nilikuwa nataka mpya ambayo mtu hajawahi kukaa. Unaambiwa mpya zimeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini hutaki nyumba ambayo imeshakaliwa? Sema watu wanaweza kuwa na vitu vyao bwana. Aliyetoka hapa alikuwa mlevi wa kupindukia. Unasema oho. Bwana Yesu asifiwe. Maana unahisi teritori ile itakuwa imepokea aina ya roho ambayo yule mtu ameiacha. Kwa hiyo mtu ana prefer, anasema bora niingie sehemu mpya. Maana yake hata ndani ya imani zetu tunaamini kwamba kuna territorial sin. Kuna dhambi ambayo inaweza kuaffect himaya fulani, na himaya ile ikawa nzito hata wakati wa kuomba. Wakati mnaomba mkajishangaa, ukiwa nyumbani unashangaa, ukiwa unaomba ni kama maombi hayaendi. Ukitamani kufunga njaa inakuwa kali sana huko nyumbani. Ukiwa kanisani unahisi kawaida, ama ukiwa kazini unahisi kawaida. Maana yake mazingira uliopo kuna aina ya spirit, controlling spirit. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unajua kwamba nguvu zako za kiroho zinaweza zikanyonywa na mawazo. Yaani ukawa uliamka vizuri, uko fully charged, una nguvu za kiroho hiyo siku, alafu mawazo yakapangana kama ngazi. Likitoka baya hili linakuja baya hili, na hujayatendea kazi, ila umeya entertain tu. Biblia inasema Yesu alijaribiwa katika hali zote pasipo kutenda dhambi. Maana yake ni hii, wazo baya pia lilishawahi kuingia ndani ya Yesu. Ndio maana alitaka kuahirisha msalaba. Sijui kama unaelewa. Yesu alitaka kuahirisha msalaba, akasema ikiwezekana kikombe kiniepuke. Maana yake kama naweza nikamaliza mission sasa hizi ukaninyakua ninyakue, ninahisi msalaba nitaushindwa. Lakini aliporudi katika kuomba akajikuta anakubali mapenzi ya Mungu. Nachotaka ukijue ni kwamba kuna mapenzi ya Mungu hauwezi ukayakubali ukiwa umekaa kitandani. Kuna mapenzi ya Mungu huwezi ukayakubali ukiwa umeshiba. Kuna mapenzi ya Mungu huwezi ukayakubali ukiwa umekaa tu kitini. Kuna mapenzi ya Mungu utamuuliza unataka nifanye nini wakati unaomba. Kuna message hautakiwi kujibu kama haujaomba. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Unaamini hilo mtakatifu? Unaweza ukaulizwa kitu. Kuna mtu alienda ofisini kufanya interview na ana qualification nzuri tu. Akaulizwa kwa hii masters yako tukulipe shilingi ngapi? Haraka sana akaropoka akasema 800,000. Alijieleza vizuri sana, vizuri mno, akasema kwa qualification zangu mimi bila 800,000 sifanyi kazi. Na aliyefuata alikuwa chini yake kicheo, lakini alijieleza vizuri na akasema mimi kwa qualification yangu ninaamini ninastahili 1,600,000. Huyu ambaye ni supervisor amekaa muda mrefu sana kwenye ofisi, the true story. Amekaa muda mrefu kwenye hiyo ofisi akimchukia mtu aliye chini yake. Kwa nini huyu mtu alipwe zaidi yangu wakati yuko chini yangu? Lakini alijieleza. Bwana Yesu asifiwe. Alijieleza, alijikuta amekaa mbele za watu ambao anajieleza. You overtalk sometimes because of the spirit controlling you, ambazo zipo kwa yule ambaye unajieleza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mnaijua, sijui kama mmesikia hiyo kwamba unaweza ukajieleza kupita ulivyopanga mbele za mtu kwa sababu ya controlling spirit alionayo. Ukajikuta kusema sikupanga kusema, sikupanga kusema, sikupanga kusema, sikupanga kusema, ikakufanya ukafunguka yote. Lakini kama ni muombaji, nataka nikwambie kwenye eneo kama hilo hauwezi ukaboronga kiasi hicho ukasema kwamba mimi nipeni 800,000. Na ulisema mwenyewe, na mind you, kubadilisha hapo ni mpaka kumaliza ule mkataba wa kwanza ambao labda ni 3 years ama 1 year. Kwa hiyo siku zote amekaa na mtu ambaye yuko chini yake ambaye analipwa zaidi kwa sababu ya kitu alichowahi kukitamka. Mtu wake wa chini akawa anakula double ya ile aliyokuwa anaipata kwa sababu alitamka. You never know what happens in the office that you are. Lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, siku njema zinakuwa fashioned ndani ya maombi. Unapoamka mapema kabisa kabla ya kujiandaa, kumbuka kwamba unaweza kuifashion siku hata ikiwa ina baya gani limepangwa, lakini ukaweza kuineutralize ule ubaya unaokuja kwa sababu ya maombi ulioomba. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Matendo 10:44. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Kama unaandika, andika neno la Mungu ni silaha kwenye mikono ya Roho Mtakatifu.
Neno la Mungu ni silaha kwenye mikono ya Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Mtakatifu Roho alishuka wakati Petro anaongea, kwa sababu Petro kuna namna alishaandaa aliandaliwa mazingira. Petro aliandaliwa mazingira na malaika ambaye alimwambia, muiteni mtu anayeitwa Petro ambaye atawaambia yote yawapasayo kufanya. Maana kuna mambo mnatakiwa kuyafanya, lakini atakayewaambia ni Petro. Kwa hiyo yule malaika aliyefika kwa Kornelio aliandaa spiritual atmosphere. Kabla maombi yako hayajawa na nguvu ama hayajawa dhaifu, yanategemea spiritual atmosphere. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Ukiwa kama mzazi, ukiwa na huzuni nyumbani kwako, watoto wako hauna haja ya kuambukiza huzuni, wanaweza kuwa na huzuni automatically kwa sababu wanamuona mama hayuko sawa, wanamuona baba hayuko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna vitu, kuna atmosphere zinazotegemea na jinsi ambaye aliyekaa juu jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mfano kama mzazi, unapokuwa na huzuni unaenda kujifariji wapi? Unapokuwa na upweke unakwenda kujiliwaza wapi? Wewe kama mzazi ukiwa unadili na confusion, wewe kama kiongozi ukiwa unadili na confusion, what is your comfort? Is the Holy Spirit or the word of God or other stuffs? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo atmosphere iliyokuwa ndani yako wewe ndio inayoaffect watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akusaidie katika kipindi ambacho utakuwa na hali fulani isiyokuwa nzuri, ukawe una muda mwingi sana wa meditation. Meditation brings revelation. Revelation brings elevation. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Tunapokwenda kuomba kwa maombi haya machache, nenda kaombe juu ya eneo linalohusika na kuinuka kwako. Amina. Na nakutuma haya maombi yakawe ni maombi ya siku tatu, Jumatano yote, Alhamisi yote na Ijumaa. Mpaka tunakutana, ombea maeneo, sio eneo moja, maeneo yanayohusika na ustawi wako. Kila mtu, Biblia inasema nitambariki shambani, nitambariki mjini. Maana yake kuna portion ya land ambayo ipo kijijini na kuna portion ya land ambayo iko mjini inayohusika na ustawi wako, lakini you are supposed to allocate that place in the realm of the physical, not spiritually. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inaeleweka kweli? Jamani, nasema kuna mazingira tukiallocate unajua kabisa hii ndio eneo langu. Kuna mazingira unajua kabisa hapa niko on transit, hapa napita. Amina. Kwa kuna mazingira, hata nyumba unaweza ukakaa nyumba ukajua kwamba hii nyumba niko on transit, hapa napita. Hii nyumba nipo kwa muda tu, na wewe unajua kabisa toka umeingia kwenye hiyo nyumba upataji wako wa fedha ama furaha sio kama zamani. Maana yake you are on transit. Mungu anawasilianaga sio na uso, Mungu anawasiliana na moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sehemu utafika ama kuna watu utawapa hela yako, utasikia moyo unalipuka. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kipindi cha nyuma tukiwa kanisani, alikuja kijana amejifunga funga bandage na amevimba vimba. Akaniambia, mtumishi, natakiwa kuwekewa drip, naomba ununulie. Na bila kusita nikatoa fedha. Lakini wakati nataka kumpa nikasikia moyo unafunga. Niliposikia moyo unafunga, nikawaza kwa nini moyo wangu ufunge usite kumpa pesa mtu ambaye ana shida. Ndani nikasikia mtafute bodaboda unayemjua, nikamtafuta bodaboda wa kanisa pale. Nikampa ile fedha, nikamwambia nenda naye mpaka pharmacy, amesema ananunua drip na nione anavyowekewa. Walivyokuwa wakienda kule, yule kijana akachukua vile vitu akaambia naenda kuwekewa dispensary. Anavotoka yule bodaboda akamgoja nje kidogo, akarudi akavirudisha, akachukua fedha akaondoka. Lakini ndani yangu nilishasikia kwamba huyu mtu anachokifanya sio sahihi, ndio maana nikamtuma na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vingi ndani yako unavihisi sio sahihi, lakini bado unavifanya kwa sababu spirit yako haina nguvu kama mwili. Mwili umezidi nguvu ama territory. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengi wanapata deliverance, lakini territory zinawazidi nguvu. Wakirudi nyumbani watajikuta tu kuna mtu asiye sahihi, utamtafuta kwa sababu ya territory. Mazingira uliorudi yanakutengenezea upweke wa ujumla jumla ambao labda unawashika watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, katika kila mji Mungu ana watu wake, ana vinara vyake, na katika kila mji shetani ana vinara vyake. Hao watu wanakuwa ni kama antena ya kuvuta nguvu za giza kuziweka katika eneo, na watu wa Mungu wanakuwaga pia kama antena wa kuvuta nguvu za Mungu kuziweka katika eneo.
Yaani usije ukadanganywa kuna mtaa ni muovu sana ambapo hakuna mtu aliyeokoka. Utakuja kugundua kuna mtu kwenye ule mtaa ameokoka kuliko wewe. Katika kila eneo la mji kuna mtu wa Mungu sehemu ambaye anafanyika kama contact point ya nguvu za Mungu kutoka mbinguni kufika kwenye hilo eneo. Na kwenye kila eneo kuna kuhani wa shetani ambaye pia anafanyika kama contact point wa kushusha nguvu. Tunachotofautiana ni mandate. Nani ana mandate ya kuvuta kitu kikubwa kwenye eneo fulani? Bwana Yesu asifiwe. Nani ana mandate kubwa ya kushusha uwepo wa shetani katika eneo? Ndio maana unashangaa kwenye mtaa kuna mtu anasema, huyu mama Nuksi, jamani yule mama alifanyaje? Wanasema alivyohamia tu kwenye ile nyumba kitoto kichanga kikafa. Yule ni kuhani yuko active sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka yeye anajulikana. Biblia inasema wewe ni barua. Bwana Yesu asifiwe. I mean, tunaambianaga kwamba sisi maisha yetu ni barua, watu wote wanatusoma. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake na wewe unaweza kuwa contact point ya nguvu za Mungu kwenye mtaa mpaka watu wakajua kabisa eneo hili nguvu za giza hazifanyi kazi kwa sababu ya fulani. When you are starting to pray, unapoomba maombi yako yana affect atmosphere. Mtakatifu, kuna majibu hautayapata ukitembea na nguvu za Mungu kwa ndani tu. Lazima kuna kiwango cha Mungu, cha nguvu kiwe kwenye circumference. Hii sijui kama injili inaeleweka. Bwana Yesu apewe sifa. Muda mrefu sana uliopita nilimtembelea mtumishi wa Mungu TB Joshua. Kwa sijamuona siku hiyo Jumapili ya kusimama kuhubiri, sijui sababu, lakini alikuwa hajasimama muda mrefu sana. Ila tulienda tukasikia mwisho wa ibada anaonana na watu. Kwa hiyo tukaenda, na muda ambapo tulikuwa tumewekwa sehemu kwa ajili ya kwenda kuwekewa mikono, alipokuja nilihisi atmosphere imebadilika. Na alikuwa amesimama mbali. Yaani wakati anakuja alikuwa amebeba atmosphere. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna hali ya ukiroho ya wepesi unaisikia ambapo mtu anakuwa amesogea hilo eneo. Maana yake huyo mtu ametoka kukaa na nguvu kutoka kwenye nafsi, ameshika environment, ameshika eneo. Yaani nguvu za Mungu zimeshika eneo. Kabla hatujaombewa, wengine wakaanza kutapika, wengine wakaanza kukimbia, wengine wakaanza ku confess vitu kama hivyo, kwa sababu mtumishi amesogea sehemu. Nikajifunza. Bwana Yesu asifiwe. You are not only supposed to have the power of God in you, you are supposed to have the power of God around you. Bwana Yesu apewe sifa. You are supposed to have an atmosphere of the Holy Spirit around you. Maana yake kwenye chumba unacholala kuwe kuna mandate ya Mungu unayemtumikia, kwa kuwa wewe ndio unakaa hapo muda huo wa nguvu zake kuwepo kwenye hilo eneo. Yaani nguvu za Mungu zikawepo kwenye eneo kwa sababu wewe kwa muda huo uko hapo. Lakini tunavyozungumza kwamba nasikia aliyetoka hapa alikuwa mlevi sana, alikuwa mzinzi, ndio maana nikikaa mimi nachanganyikiwa ujue, hapana. Alipita na wewe umekuja na Mungu wako, umekuja na madhabahu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yakobo alipokaa kwa Labani, mifugo ya Labani iliongezeka kwa sababu baraka iliyokuwa ndani ya Yakobo ilikuja na atmosphere ya multiplication. Sijui kama unanielewa. Mungu alipomuumba mtu alimwambia kazae, afu akamwambia kaongezeke, akamwambia ukaijaze nchi. Maana yake aliachilia baraka ya multiplication. Mungu akaja tena akambariki Ibrahim, akamwambia uzao wako utakuwa kama nyota za angani. Alikuwa anampa nguvu ya multiplication. If your blessing does not multiply things, it is not a blessing. Oh, it is a blessing, but it has not started to manifest. Baraka yako kama haisababishi multiplication, hiyo sio baraka, ama ni baraka impotent. Maana yake ni baraka ambayo haijapata bado nguvu ama uwezo wa kuzaa. Maana yake ni premature blessing ambayo haijapata bado uwezo wa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Injili inaeleweka? Yakobo akatoka na baraka ya Ibrahim akaenda kukaa nayo kwa Labani. Alipofika kwa Labani, mifugo ikaongezeka, wanyama wakaongezeka. Bahati mbaya wakajitenga, akamwambia Bwana, utachukua wene marakaraka, mimi nitachukua ambao wana rangi moja. Kwa yeye kuto kujua, zamani wanyama ambao walikuwa na rangi moja katika mbuzi na kondoo na ng'ombe walikuwa ndio wengi wenye rangi moja. Kwa hiyo akasema nikimpa wenye marakaraka namtegea, kwa maana ndio wachache. Mungu akapindua, mpaka leo unaona wanyama wenye maraka ndio wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akapindua akasababisha wenye maraka ndo wakaanza kuzaliwa upande wa Yakobo. Mpaka leo tunakuta wanyama wenye maraka maraka. Hilo ni agano la Mungu na Yakobo. Multiplication ilivyozidi akamwambia Bwana, jimege na wewe ondoka huku na mimi niende huku. Kumbuka ilikuwa ndio ile iliyotokea kati ya Ibrahim na Lutu. Wanyama wa Ibrahim na Lutu walikuwa wengi mpaka ikafika hatua wakaachana.
Na wanyama wa Yakobo wakawa wengi kushinda Labani, wakaachana. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zako zikawe nyingi kwa jina la Yesu Kristo. Baraka zako zikazae kwa jina la Yesu Kristo. Natamka baraka ulioipokea kutoka kwa Mungu kupitia madhabahu hii ikaafekti na mazingira yako. Kila utakapokaa watu wakajue wanakaa na mbarikiwa. Ninatamka baraka kwa jina la Yesu. Ninatamka baraka kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuomba. Tunaenda kumwambia Roho Mtakatifu, make my blessings manifest. Make my blessings manifest. Ninahitaji udhihirisho katika baraka ulizoweka ndani yangu. Jamani, shida yetu sio baraka, shida yetu ni udhihirisho wa zile baraka. Shida yetu sio ahadi, ahadi tunazo. Tunachotaka saizi ni manifestation ya zile ahadi. Shida yetu sio multiplication. Multiplication imeshaachiliwa ndani yetu. Are we really multiplying? We are supposed to multiply in the spirit and in the circumference later. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokwenda kuomba, tuende kumwambia Mungu, ninaomba nguvu unazoniwekea zika-affect mazingira yangu. Mimi naamini na ndivyo ilivyo, nikiomba katika eneo kunakuwa hakuna fly zone. Fly zone maana yake kwamba mimi niko huko chini naomba, juu yuko kwenye bati mchawi anacheza kindumbwendumbwe ama anashangilia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona unakemea, shetani yuko dirishani aondoki, shida ipo kwa shetani, shida ipo kwenye imani ya mkemeaji. Kuna kipindi unakuwa na hofu mpaka unakemea, unatumia nguvu ya sauti kumfukuza shetani. Ushai kuona hiyo? Anavyozidi kusogea kama taka, taka, ya, taka. Sasa pale anayefanya vile ni yule hofu, mwanadamu, humanity, kwamba anavyozidi kukaribia, mimi ninavyozidi kusema toka, ndio Yesu anavyozidi kujiandaa kutoka huko mbinguni kuja huko chini. Sometimes tunasema toka kawaida tu kwa sababu ndani tumeshaachilia imani kubwa. Natamka kwa jina la Yesu, kila ambacho sio kizuri kwenye maisha yako kiachie maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi hii Desemba wameweka akiba hata shilingi 100,000? Tupungiane mkono. Ambao wameweka akiba 10,000. Yaani hiyo umeichukua tu umeitupia kwenye akiba. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka unaofuata utategemea, nisikilize kila mmoja. Mwaka unaofuata Yesu ameniambia utategemea vitu ulivyovifanya mwezi wa 11 na 12. Roho Mtakatifu ndo aliniambia. Akaniambia mwaka unaofuata utategemea vitu ulivyovifanya kwa 98% mwezi wa 11 na 12. Kwa usishangae mwakani watu wengi sana wakaposti status nyingi sana za mafumbo kwamba ni wewe tu Bwana ameniacha peke yangu, lakini wewe ndio muumba wangu. Ni kwa sababu ya vitu ulivyofanya mwezi wa 10 na 11. Usishangae mwaka ujao itakapoanza tu tarehe 1 watu wakaanza kulalamika, mwaka mgumu, mwaka mweusi, sijui Mungu atusaidie. Nataka nikwambie kuna vitu viwili Mungu ameniambia juu ya mwakani. Kuna watu watainuka sana kiuchumi mwakani na kuna watu watajuta sana kiuchumi mwakani. Mwakani ni mwaka uliobeba turnaround. Huo mwaka umebeba turnaround. Kwa hiyo nenda katapu kwenye hili agano. Kama unaamini Mungu anayesemesha hii madhabahu, umetusemesha mengi na imetokea. Ananiambia mwakani unategemea sana ulimwengu wako wa roho umeufanyia nini mwezi wa 11 na 12. Bwana Yesu asifiwe. Tutaitunza hii clip na tutaiplay mwezi wa 6. Alafu tutauliza, nadhani, sio nadhani itakuwa hivyo. Kanisa litakuwa limefurika watu wengi, tutaanza kuuliza Disemba ulikuwa wapi? Nitakwambia nilikuwa huku. Disemba wewe hivi, wewe hivi, wewe nilikuwa naomba. Sasa hizi maisha yako yakwaje? Aise, naona nimefungua biashara. Kwa hiyo don't get tired. Kuna miezi ya kujiandaa ambayo wengine wataonekana kama wana celebrate, lakini wewe utaonekana kama umeachwa nyuma sana, ila kuna kitu unaenda kukitengeneza kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unanielewa? Nipungie mkono nikwambie jambo. Jamani, kukosa ama kupata ama kutokuwa na amani, hata ukipata kikubwa vipi bado utakuwa unamwangalia mwenzako, lione ili alijanipeleka vacation. Bwana Yesu asifiwe. Utakaa na kauzuni fulani ndani yako kwa sababu utahisi umepungukiwa vitu fulani, lakini nikwambie kuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa happiness na joy. Joy inakaa ndani ya moyo na inatokana na Roho Mtakatifu, matunda niliyofundishaga. Joy is one of the fruit of the Spirit. Mungu akiachilia joy ndani yako, it doesn't matter wangapi wanafanya nini, kama wewe ukifanyi, in as much as you have joy, everything will move fine. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunajaribu kujionyesha kwamba we are happy people in the society, lakini in reality we are not happy. But they are not happy. I am very happy. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana. Siku zikienda, zikirudi, zikipanda, zikishuka, Katika vumbi na katika unyevunyevu, siku zote mimi na furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya siri ya kuwa na furaha siku zote, uwe ni mtu wa kuachilia vitu moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Achilia vitu na uwe una muda wa kulia. Hey, mna muda wa kulia? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu mambo ya kiume wanafanya Utashangaa unazeeka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mlilie Mungu ndani ya maombi, alafu toka pale uone wepesi. Makanisa ya walokole ya zamani yalikuwa yanaitwa makanisa ya wanaolia. Yaani watu katika maombi walikuwa wanampazia Mungu sauti kutoka kwenye moyo, genuinely wanalia kumpazia Mungu sauti kwamba God intervene in our life. Wakifika nyumbani wana furaha sana. Sisi, Bwana Yesu apewe sifa. Angalia, ukimwona mtu analia kanisani kwa kizazi chetu ni mara chache sana anampazia Mungu sauti. Wengi ni kutokana labda na madeni. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna madeni, kuna vikoba vinaitwa nini? Kausha damu. Bwana Yesu asifiwe. Umekopa kausha damu. Umekuja kwenye maombi, umepandisha moto kifuani hapa kuna kitu, umepigiwa sana simu, ndio unakuta katikati ya mambo unakatoa kachozi ka uongo. Learn to cry in the presence of God. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Learn to cry in the presence of God. Tunakwenda kuomba, tutakuwa na nusu saa nzuri kabisa ya kuomba. Tuna kama dakika 33. Natamani ukatengeneze msuli, tengeneza nguvu za kuomba. Tengeneza nguvu za kuomba, lakini usisahau kwa siku ya leo tunaanza na territory. Amina. Anza na himaya. Kuna himaya fulani lazima zikurespondie, zirespondi hizo himaya. Anza na hizo himaya kwa jina la Yesu. Amen. Karibu praise.
Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.